Have urged the government to increase the price of cotton and make it fair for the farmers who have been making losses despite the high farming cost of cotton. Speaking during the exhibition of cotton farming in Jairos, Busia County, the farmers complained on the high production cost involved in cotton farming and the low price of cotton, which goes for as low as 50 shillings per kg, that has made them incur huge losses. The farmers further urged the government to increase the price of cotton that stands at 50 shillings to 100 shillings per kilogram so as to make a profit.
Ambalo nitaongea, nitakuwa mfupi, sitakuwa mrefu sana.
Pale kulikuwa na maharagwe. Maharagwe. Ulipanda wakati mmoja.
Nikaweka maharagwe ndani. Nilipanda wakati mmoja.
Borrowing power ambayo ya Malaba na Kisi. Vitabu ilipopeleka huko kwa commissioner.
Nataka kuona hao watu Francis Omuse, Nancy Demba na Bwana Imudu. Tusonge huko mbele tuone kwamba kuna watu ambao wanataka.
Mimi ndio wakilishi ya mbunge wakati huu.
Nilikuwa hapa tena na msalimu hamjambo. Kwa majina naitwa Vincent Egesa, nikiwa mwenyekiti wa Luanda Cotton Farmers Cooperative Union.
Sisi tunapata mvua mingi. Kwa hivyo hapa hii mbegu tukipanda vizuri tunaweza kupata mazao mengi.
Na kuja kwanza sema moja mbili alafu
Pamba hajabainika kuwa sawa kabisa kulingana na expense ambayo tunatumia katika mashamba. Mara unanunua mbegu, mara unanunua dawa ya kunyunyiza kwa hizo pamba, but bei iko chini sana kwa shilingi 50. At least wangalie wakulima iongeze at least bei ya kununua pamba at least shilingi 70 ama 100.
Bei ya pamba ya kutoka 44, 48 kufika 50 bado haitosheleshi mahitaji ya mkulima.